Dhidi ya uchaguzi kucheleweshwa kalenda ya shule kwa wiki 2. Wazazi hao wameelezea kuwa wanataka kwa siku za baadaye uchaguzi usifanyike kwa shule za umma kwa kuwa umeathiri pakubwa taasisi ya elimu na wanafunzi wamerudi nyuma kimasomo. Wairimu Wasike na taarifa hiyo kwa kina.
Timothy ya msingi ya Naivasha amelalamikia kucheleweshwa kwa wanafunzi kufungua shule huku akidokeza kuwa kutoka janga la korona wanafunzi wamerudi nyuma sana kimasomo. Tameno ameitaka serikali kwa siku za baadaye wafanyie uchaguzi kwa taasisi zingine kama vile makanisa na jukwaa za umma ili kalenda ya shule isicheleweshwe tena.
Na unakuta ya kwamba gharama hairudi chini, unakuta ya kwamba maisha inaendelea kuongezeka, hata kama ni school fees unaambiwa tu hautapunguziwa. Kwa hivyo kama serikali na kama idara ya elimu inaweza kutengeneza mambo yaweze kurudi vile ilikuwa, maybe kuanzia next year inaweza kuwa ni mzuri, at least unakuwa na time ya kuweza kujipanga, unaweza kukusanya pesa na unakuta ya kwamba unaweza kulipia mtoto school fees, na ili hadi unakuta ya kwamba katika maisha haya maisha yamekuwa yamepanda juu, na tunafurahia kuona ya kwamba watoto wetu. Vile ningetaka kusema ni kwamba katika mambo ya polling station kuweza kuwa katika mashule unakuta labda watoto wangekuwa wakiendelea na masomo, lakini unakuta ya kwamba kwa sababu ya hiyo mambo ya polling station na watu kupigia kura katika mashule, unakuta ya kwamba inaweza kuwa inakuwa challenge. Kama inaweza kupatikana mahali pengine, watu watakuwa wanaambiwa ya kwamba sasa mnaweza kwenda kupigia kura pale, inaweza kuwa ni mzuri.
Wazazi James Kimani na Roda Amoit pia wamelalamika kuwa muhula huu wa pili umefupishwa sana na kuwa karo ya shule ingali juu na gharama ya maisha ni ngumu na kuwa imekuwa vigumu kwa wazazi kukita mahitaji ya wana wao wanaorudi shule kwa muda mfupi.
This thing has brought a lot of confusion and there's nothing we can do. I mean, kuna vitu zingine zinafanyika which are beyond our control. But now tunaambiwa tena shule zitafungwa after another 2 weeks. And now we find it a bit awkward because shule tumelipa school fees and kuna hiyo mambo tunalipaga mambo ya hizo. So sometimes the government need to be
Watoto wamekaa nyumbani muda mrefu. Kama wangu sasa ni candidate na ninashangaa wiki 2 amekaa nyumbani akirudi na mtihani iko karibu. Sasa ninashangaa itakuwa vipi? School fees pia tulilipa. In fact sasa standard yetu tunaambiwa mtoto asiingie bila clearing of school fees. Una clear school fees na muda ni fupi. Kwa school fees in fact tumefinyika sana kwa sababu tunashangaa kama muda ni mfupi, mbona school fees pia ikui kidogo? Tumefinyika kama wazazi.
Wairimu Wasike, LookUp TV.